The first teacher in the morning taught us a word
Na ametufundisha kuhusu upendo,
and has taught us about love,
tuweze kumpenda Bwana,
that we need to love the Lord.
na akatuambia kwamba hiyo ni amri kubwa,
And he has told us that that is the greatest command.
na huwezi mpenda Bwana
You cannot love God
kama ukai katika utakatifu.
if you are not living holy life.
Na ndiposa alipokuwa anamalizia
And that's why when he was wrapping up,
alikuwa anazungumzia kuhusu utakatifu.
he was talking about holiness.
Utakatifu,
Holiness.
hilo ndilo jambo kubwa katika maisha ya Mkristo.
That is the main business in the life of a Christian.
Kama huwezi kaa katika utakatifu,
If you cannot live in holiness,
inamaanisha kwamba
it means
wewe si Mkristo.
you are not a Christian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unajua katika dunia ya kawaida
You know, in a normal world,
tunaambiwa kwamba tuna Wakristo na tuna Waislamu na tuna Wahindus.
we are told that we have Christians, we have Islamic, and we have Hindus.
Kwa hivyo hata yule mwenye ni mlevi analewa saa hii wanasema ni Mkristo.
So it means even a drunkard person, they say he is a Christian.
Yule mwenye anasengenya wanasema ni Mkristo.
A gossiper, they will refer to them as a Christian.
Lakini Mkristo ni yule ambaye anakaa katika utakatifu.
But now the Christianity that we talk about is about holiness.
Kwa hivyo nazungumzia kuhusu utakatifu.
So I'm talking about holiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kanisa likae katika utakatifu.
A church to be in holiness.
Na ndio maono yenye Mungu analeta kanisani,
And that is the vision that the Lord is bringing.
ya kwamba kanisa ambalo litakaa katika utakatifu.
That the church that will be in holiness,
Na ninataka tujifundishe utakatifu
and I want us to learn about holiness
kupitia katika mafundisho kama mwalimu.
through the teaching like a teacher.
Na tukimalizia tutamalizia mahali penye sasa dada yetu ametuambia kwamba alipata uponyaji,
And therefore we will wrap up and end in an area that sisters talk about.
na ndugu yetu akatuambia kwamba alipata kazi.
And our brother has said that he got a job.
Tunataka tujue hiyo mambo yote ilikuja aje.
We want to understand how all these things came about.
Mbona ilifika akapata uponyaji?
How did it come that she was healed?
Mbona ilifika akapata ile kazi?
How did it happen that he got a job?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kanisa la utakatifu
A church that is holy.
ndilo tunataka kuzungumzia.
That is what we are talking about.
Na hili ndiyo kanisa la utakatifu
And this is the church of holiness
ambalo linafaa libadilishe watu waweze kukaa katika utakatifu.
that need to transform nation to stay in holiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kanisa la utakatifu, jambo la kwanza ni mfano bora kwa dunia nzima.
A church that is holy, the first thing, it is a good example to the whole world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Na kanisa la utakatifu litafanya vitu tofauti na dunia.
And a holy church will do things contrary to the world.
Katika maabudu wanafanya kiutofauti.
Worship, they will do it in a different way.
Katika sifa wanafanya kiutofauti.
They will praise in a different way.
Kanisa la utakatifu liko na toba.
A holy church, there is repentance.
Kanisa la utakatifu liko na msamaha.
A holy church, there is forgiveness.
Yaani utakatifu ni Mungu mwenyewe.
Holiness is God himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Kwa hivyo ukikaa katika utakatifu
So when you are living in a holy life,
na kuhakikishia kwamba 100% unaenda mbinguni.
I assure you that you are inheriting the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Unaweza kuwa na vitu za dunia,
You can have the worldly possessions.
unaweza taka tukuombee maombi ya ufanisi
You may need us to pray for you to prosper, that you prosper indeed.
ukafanikiwa mpendwa, lakini bila utakatifu
But without holiness,
hakuna mahali penye tunaenda.
it is a clinging gong.
Na ndiposa unaona kwamba siku ya leo hakuna miujiza kanisani,
That's why you see nowadays there are no miracles in the churches, because there is no holiness.
kwa sababu hakuna utakatifu. Maana tukiwa na utakatifu,
When we have holiness,
tukiliita jina la Yesu wagonjwa wanapona.
when we call upon the name of Jesus, people are healed.
Nataka tuweze kujua utakatifu unaanzia wapi.
I want us to understand how it starts.
Na hapa ndiyo Mungu alikuwa anaeleza katika kitabu cha Ezekieli.
And this is where God was bringing it from the book of Ezekiel.
Ezekieli 47 kuanzia kwenyewe mpaka 13.
Ezekiel 47, from verse 1 up to verse 13.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nataka tuweze kujua utakatifu,
I want us to understand what holiness means.
na unataka kuona mahali penye utakatifu unatoka.
We want to see where it comes from.
Ukielekea, ukienda, inaenda ikizama na mataifa inakombolewa.
As you continue forward, it goes deeper and the nations are saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to God.
Na hiyo ndio maono ya mahali hapa, ya kwamba utakatifu utatiririka kutoka katika hii madhabahu.
And that is the vision of this place. That holiness will manifest from this altar.
Mataifa inaenda kukombolewa.
Nations will be saved.
Watu wanaenda kutoka hapa, watumishi wakihubiri injili kwa mataifa.
Yes.
Men of God will arise from this place.
Wapendwa, mnaenda kushuhudia umati wa watu mahali hapa,
Beloved, you are going to see people come.
kwa sababu mahali penye tuna utakatifu.
Because where there is holiness,
Katika kitabu cha Ezekieli kinaniambia hivi
in the book of Ezekiel, the Bible says
ya kwamba samaki zenyewe zinakuja,
that the fishes are coming.
na inasema hivi ya kwamba wale ambao wanaenda kuvua samaki wamesimama ukingoni,
And it says that the people who are going to fish, they are standing.
wameweka zile nyavu zao zinakauka, maana samaki zimekuwa mingi.
They are at the shore, they are waiting. Because the fish has become too much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus.
Maana utakatifu ukiteremuka,
Because when holiness, you move on,
ukipata mahali penye hakuna utakatifu,
when you find a place with no holiness,
basi inatengeneza, ina neutralize.
then it neutralizes.
Yaani ikienda mahali katika ile nchi yenye haina utakatifu
When it mixes with a whole place, with a bad or a uncouth,
ama madhabahu yenye haina utakatifu, inaifanya inakuwa na utakatifu.
it makes it to be holy.
Mpendwa, mwangaza huwezi shindwa na giza.
Beloved, light cannot be overcome by darkness.
Hata ukienda katika madhabahu yenye wanasema kwamba mtu amekuja na madhabahu ya giza
Even if you go to an altar of evil and he has overtaken you, it means also you are worshiping the devil.
na amewashinda, inamaanisha pia wanaabudu shetani. Mchawi akikuja kwa hii madhabahu
When a witchcraft can come to this altar,
anafaa asubmit kwa Yesu
he needs to surrender to the authority of Jesus
na aweze kukiri kwamba kweli Yesu ndiye Bwana.
and be able to confess Jesus as Lord.
Sio kwamba mchawi anakuja hapa
Not like that the witch come,
na sisi watumishi ndio tunaanza kulia kwamba mchawi amemaliza madhabahu.
and again the witch come and preach to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Utakatifu, nataka tusome mahali pale
I want us to read there
pole pole tu bila haraka.
Yes.
without a hurry.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekieli
Basi kitabu chake Ezekieli 47 mstari wake mdogo ni wa kwanza. Anasema namna hii: baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba.
akamleta katika lile lango la nyumba ambayo ni hekalu.
He brought him before the temple.
Na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti
Maji ilitoka chini ya kizingiti
Water flowed from the gate,
cha nyumba kwa njia ya mashariki,
kwa njia ya mashariki.
maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki.
flowing south.
Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba upande wa kusini wa madhabahu. Mstari wake wa pili, ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000 akani.
Achia kwanza pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nataka tuweze kuelewana kwa upole,
I want us to understand each other
maana sitaki kwenda haraka. Kwanza
because I don't want to go so fast.
tuna hapa majina yenye inajidhihirisha kwa Biblia.
There are some names that are coming out from the scripture.
Tuna jina la kwanza linaitwa mashariki.
There is the first name that is south,
Tuna jina lingine linaitwa kusini.
and there is north.
Wapendwa, tuna watu tumeenda katika tumesoma.
Oh, beloved, some of us, we are learned.
Inamaanisha kwamba kusini kwa Kiingereza inaitwa
South,
mashariki,
north, east, east, sorry.
kaskazini,
Kaskazini, north,
magharibi.
west.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema hivi:
So the Bible says,
na yule mtu akanirudisha kwenye kiingilio cha hekalu. Huko maji yalikuwa yakitoka chini ya kizingiti cha hekalu Kuelekea upande wa mashariki. Mashariki tumesema ni wapi? Mashariki ni east. Inamaanisha nikiwa nimesimama hapa, east iko wapi?
When I stand here, where is east?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upande wa mashariki,
On your east side.
nataka uelewe, unajua, najua tuliacha masomo kitambo.
I know we left school long time ago.
Lakini hayo masomo sasa hapa ndio inatusaidia.
But now here we are in school.
Sababu hapa bado inatuelekeza kwa masomo.
Because it is taking us to learn.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasema hivi, lilielekea mashariki, maji yalikuwa yakitiririka kutoka chini ya upande wa kusini. Kusini tumesema ni South.
South.
Inamaanisha maji ilikuwa inatiririka inatoka huku. Huku ndio south? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huku ni north. Fanya hivi, mtu anisaidie kitabu chenye kiko na karatasi plain. Hapa tunasoma na kalamu. Leta tuna kitabu. Hii ni east, si ndio? East inaitwa aje? Mashariki. Hii ni west. West inaitwa aje? Magharibi. Haya. Hii ni south. Haya, south tumesema ni kusini. Haya, tuna hii north ni kaskazini. Kaskazini ndio. Bwana asifiwe. Sasa vile iko hivi, ndugu yangu Eric, kaa chini kidogo. Vile iko hivi, tunaenda vile iko.
The way it is, we want to use it.
Tunataka tu kwenda vile hii iko.
We want to use this one the way it is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hata tukienda Western huwa hatuendi.
When we go to Western, we don't go this side.
Si tunaenda huko na zimetuonyesha ni huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha kusini ni pale.
It means south is this.
Na makanisa mengi milango zao zinakuanga kusini.
So many churches, their doors, gates are from the south.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na madhabahu mostly inakuanga north.
And altars are on the north side.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Biblia inasema na akamwelekeza kutoka kupitia mashariki,
And he instructed him towards
east.
east.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeelewa mahali?
We have understood.
Tuko darasani. Na hao watoto wenye wanacheza ndio wanafaa wajue hizo vitu zaidi.
Let the children should learn about this.
Imetuambia kisha akanipelekea nje kwa njia ya lango la kaskazini.
Then brought me out through the north gate.
Kaskazini ni sasa huku.
North is this side.
Tulikuwa tena na lango lingine. Inamaanisha hayo madhabahu ilikuwa imetengenezwa, lakini bado katika hii sehemu tuna lango lingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
It means the altar was made, but at the other side there was a gate.
Kaskazini akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje. Akamzungusha. Kwa hivyo kupita katika hii lango alimzungusha akamrudisha katika lile lango, lakini sehemu ya mashariki. Kwa hivyo mlango ulikuwa kusini, lakini yeye amesimama mashariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua tukielewa hiyo information kwanza ndio utaelewa kitu yenye nataka nizungumzie.
You know, when we understand this is when we will get the message.
Mashariki. Na maji yalikuwa yakitoka upande wa kusini.
And the waters was trickling from the south side.
Maji ilikuwa inatokea pale.
Waters were from south.
Kwa hivyo amesimama mashariki, Lakini kwa sababu ako karibu na lango lenye liko kusini, maji inatokea hapo.
And now he stood on this side, but he was near the gate that waters was coming from.
Lakini Biblia inatuambia kwamba maji ilikuwa inatokea chini ya kizingiti
The Bible says that water was coming from the rock.
ambayo ni madhabahu.
That was the altar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maji inatokea kwa madhabahu ikipita ikienda katika lango lenye liko kusini.
Water was from the altar towards the south.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu kwa ufito wake wa kupimia akapima mita 500 kwenda chini upande wa mashariki.
As the man went eastward with a measuring line in his hand,
Mahali penye alikuwa amesimama mashariki, sasa yule mwenye alimtoa alipofika mahali pale alikuwa na ufito, akaanza kupima. Sikia, akaanza kupima. Kwa hivyo alikuwa anapima nini?
so what was he measuring?
Nani mwenye anaweza jua chenye alikuwa anapima?
Who can know what he was measuring?
Kama maji ilikuwa inateremuka ikitoka.
If water was flowing.
Alikuwa anajaribu kupima the depth of water.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mita 500 kwenda chini upande wa mashariki, akanipitisha kwenye maji. Maji yalifika kwenye nyayo tu. Alipopima mara ya kwanza maji ikafika kwa nyayo, nyayo na hapa.
When he started measuring at first, the water was at his feet.
Ule wakati wenye kamvua kanakuwa kamenyesha kidogo ukitembea.
When it has just fallen down a little bit.
Ama mahali penye mto unaanzia.
Where the shore of the river.
Unaona ukienda kama pale mashambani tuna mahali penye mto unaanzia, unaona maji huwa inatiririka kidogo.
When you go to the village, you will see where a river starts.
Ukienda hapo mahali hakuna maji mingi,
When you go there, there is no much water.
kwa sababu maji inaenda at high speed.
Because the water flows at a high speed.
Kwa hivyo ukipima hapo maji itakuwa kidogo.
So when you measure there, it will not be deep.
Lakini inatuambia namna gani?
But it says,
Hapo maji ilikuwa kwa nyayo tu. Kisha akapima tena mita 500, akaniongoza kuvuka maji. Maji yakafika mpaka magoti yangu.
he again measured, and water was above his knee.
Aliposonga mita ingine 500 tena akapima na ule ufito.
When he went another 500 cubits, the water decreased.
Alipopima na ufito maji ilikuwa hapa.
When he measured, water was at the feet, at the knee.
Mara ya kwanza maji ilikuwa hapa.
At first, it was at the feet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo tuna kitu yenye inatueleza.
There is something that it is explained.
Ingine inasema namna gani? Akapima tena mita nyingine 500, naye akaniongoza kuvuka maji. Maji akafika mpaka kiunoni mwangu.
He measured of another 1,000 and led me through the water that was up my waist.
Mara ya kwanza maji iko kwa nyayo, mara ya pili kwa magoti, mara ya tatu imefika kwa kiuno.
At the first, the water was down. The second, it was up.
Wanaendelea kusonga wakienda katika sehemu nyingine.
They continue as they go to another place.
Lakini mahali penye walianzia maji ilikuwa kwa nyayo.
But where they started, it was shallow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua kwamba Biblia inatuambia kwamba
No, the Bible says
utukufu wa mwisho
the glory that is the last days,
utakuwa zaidi ya utukufu wa kwanza.
it will be more bigger than the first glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia namna gani? Maji yakafika mpaka kiunoni mwangu, akapima mita 500 nyingine, na mto ukawa na kilindi kirefu, hata sikuweza kuvuka tena. Haikuwezekana kuvuka ila kwa kuogelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani aliposonga tena,
So as he continued,
sasa maji yalikuwa mengi.
now waters were so deep.
Hata hangeweza kuvuka.
He could not cross.
Sasa ilikuwa kuogelea.
It was just to swim now.
Na Biblia nyingine inakuambia kwamba hata haungeweza.
The Bible, another version says that you could not make it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utukufu ulianzia kwa madhabahu.
The glory started at the pulpit.
Na huo ni utakatifu.
And that is the holiness.
Mahali penye Mungu anashuka.
Where God comes.
Mungu hashuki kila mahali wapendwa.
God does not just come anywhere.
Hapa ndiye imetengenezewa kwa ajili ya Mungu.
This is where it has been made for God.
Anapokuja wakati wa kujidhihirisha,
As he comes, the time to manifest,
napata kwamba watu wenye wako mahali pale ni watenda dhambi,
and find that the people who are there are sinners,
hatajidhihirisha mahali hapa.
he will not manifest himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus.
Na utapata kwamba kila kitu yenye kitanenwa mahali hapa
And you will find everything that will be spoken here, when it leaves, when it finds the people who are there,
kikitoka, kikipata wale wenye wako pale, pia hao watakaa kama wale wenye wako pale kwa madhabahu.
those people will be transformed to be the same.
Na ndiposa kanisa lenye liko na wachungaji wa sharati,
That's why the church that has a men of God who are a prostitute,
wale believer wote wanakuanga washarati wengi,
all the believers, they will be
unless Mungu atume mahali pale mtu wa kukomboa.
unless God to call somebody who will help them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Inamaanisha kwamba kwanza madhabahu inafaa iwe na utakatifu.
It means the pulpit needs to be holy.
Mtu yeyote mwenye anakuja kwa madhabahu anafaa ajitakaze, wapendwa,
Anyone who comes to the altar need to cleanse themselves
kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
because of the glory of God.
Miujiza haitatendeka bila utakatifu.
There will be no miracle without holiness.
Hata kama tutaimba kwamba ishara na miujiza zinatufuata, zitatufuata wapi?
Even though we will sing that the testimonies will follow us,
Mpaka wale wenye wanahudumu hao watakatifu.
the people who minister must be holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hivyo mpaka tukae katika utakatifu.
So we have to live in holiness.
Kwa hivyo hapa Biblia inatuonyesha hivi
So the Bible shows us
ya kwamba vile neno la Mungu,
that the way the word of God,
maji imesimamia neno la Mungu,
water is as the word of God.
lilipokuwa linazidi kwenda, ndiposa lilikuwa linasambaa likienda katika sehemu kubwa.
When it was flowing and it was spreading to other places,
Ilifika wakati hata ikashinda wale ambao walikuwa wanahubiri, maana kila mmoja alipokea neno.
it reached a time that it overwhelmed the preachers because everyone received the word.
Na hapo ndio watumishi waliinuka wenye walihubiri injili ya ukweli.
And that's where the people of God rose and preached.
Maana alipokuwa anaendelea kupima,
Because as he continued measuring,
ndipo alipoendelea kuzama.
I continued going deep.
Walipoendelea kuhubiri neno, ndiposa neno liliendelea kwenda katika sehemu tofauti tofauti.
When they continued preaching, the word of God spread to many places.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus.
Mungu anajaribu kuzungumzia neno lake,
God is speaking about his word,
lakini ya kwamba neno linapotoka kwa madhabahu
that as the word comes from the altar,
linafaa litoke katika vinywa ambavyo ni vitakatifu.
it needs to come from the mouth that is holy.
Linapoenda kule nje linakuwa na impact kwa dunia.
As it goes to outside there, it will have a positive impact to the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Na ndiposa unapoona kwamba ikafika wakati akashindwa hata kuogelea,
As you see, it reached a time he was overwhelmed in the waters.
kwa sababu neno lilikuwa limefikia hata nchi zenye zilikuwa zimekataa Mungu.
Because the word reached the people who rejected it.
Na hapa chini utasikia vile inasema, kisha akanirudisha mpaka ukingo wa mto.
And it says, and then he took me back to where the river started.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akanirudisha tena,
It took me back.
kwa sababu kama imekushinda kuvuka,
Because if it had overwhelmed me, you to cross.
akamrudisha kwa ukingo.
Took me back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nilipofika huko niliona miti mingi sana kwenye kingo za mto.
When I reached at the shore, I saw so many trees.
Kwa nini aliona miti mingi sana?
Why did he show many trees?
Mahali penye neno la ukweli linapita linapanda.
Where the true word of God is, there is a plantation.
Mahali penye neno la ukweli linapita miti zinamea,
Where there is a word, where there is a true word of God, there are trees that plant.
maana tunatarajia matunda.
Because we expect fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kando kando ya mto, penye ule mto ulikuwa unaenda ukienda, akaona miti zimepangana, miti zimepangana.
At the shore of the river, where the river was flowing through, and it
Hiyo inamaanisha mazao ya neno.
It means there is a fruit word.
Kata mpaka liwe na mazao ya neno, wapendwa.
A church must have a fruit.
Hatutakaa katika kanisa za vituko.
We cannot be in a drama.
Hatutakaa katika kanisa zenye hazina utakatifu.
We cannot be where there is no holiness.
Mpaka tuweze kuona utakatifu wa Mungu.
We have to see the holiness of God
Maana tunataka kuona mavuno.
because we want to see the harvest.
Hatutaki wagonjwa wanakuja kanisani kila siku wamekuwa wagonjwa.
We don't want the sick to come and go back the same.
Mtu anaombewa kila, kila siku lakini haponi.
Somebody's prayed for every day, they are not healed.
Hiyo inamaanisha kwamba hakuna matunda kwa hilo neno.
It means there is no fruit.
Mungu wetu si Baali.
Our God is not a Baal.
Baali ndiye anaitwa kutoka asubuhi mpaka jioni.
Baal is the one we can call from morning to evening.
Mungu mwenye tunaabudu ako na matunda
The God we serve has fruits, and he brings life.
na analeta uhai. Miti zikamea kwa ule mto kando kando.
And the trees came out.
Ukienda ukirudi inamaanisha utafurahia.
When you go and come back, you will be happy.
Lakini umefika pale unasema kwamba huwezi ogelea.
But you reach there and you say you cannot swim.
Unaporudi hauoni matunda.
When you come back, there are no fruits.
Hauoni kitu yenye ulifanya yoyote.
You don't see anything that you did.
Lakini Biblia inasema hivi, Ezekieli aliporudi alikuwa anatembea akiona miti katika kingo.
But the Bible records, Ezekiel, when he came back, he was walking as he was seeing the green land.
Kabla hata hajafika katika ule ukingo mkubwa, zile kingo zenye zilikuwa kando kando, miti ambazo zina uhai,
Before reaching on the shore, the small shores that was beside the river, the green trees that had life, not the
sio miti ambazo zimekufa.
Hapana.
trees that died,
Si ya kwamba tunahubiri injili tunafika mwisho tena viwete hawatembei.
not that we preach and there's nothing happens.
Alsa bado inamaliza watu,
There are so ulcers, people are dying.
na tunasema kwamba tumehubiri injili.
And we are saying we are preaching the word.
Ezekieli aliona uhai, maana miti zilimea, na miti zilipomea, acha tuone zilifanya nini.
Ezekiel saw life because the trees sprout out. And let's see what happened.
Nilipofika huko niliona miti mingi sana kwenye kingo za mto. Akaniambia maji haya yanatiririka kupitia chini injini hadi Araba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maji haya yanatiririka
Waters flow
kupitia chini
underground
mpaka Araba.
up to Araba.
Unajua Araba ni wapi?
Do you know where it is?
Araba ni zile nchi za Middle East,
It is those nations in the middle.
nchi ambayo mpaka siku ya leo zilimkataa Mungu.
It is the nation that rejected Jesus.
Nchi ya kwanza ni Saudi Arabia.
The first nation is Saudi Arabia.
Hii nchi ya pili ni Asia.
We have Asia.
Zile nchi ambazo zilimkataa Mungu za Waarabu.
Nations that rejected Jesus.
Lakini Biblia inasema kwamba hayo maji inapita chini mpaka ifikie hao wachawi, mpaka ifikie hao waganga wenye walikataa neno la Mungu.
But the Bible records those waters, they flow underground until they will reach them, until it will reach to the witches, the ones who rejected Jesus.
Nchi hizo zinapata hiyo neno, na tunataka kujua zinapofika pale katika zile nchi za Araba,
Those nations receive the word. And we want to know, on reaching on those nations,
hayo maji inafanya nini?
what will the waters do?
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus.
Akaniambia maji haya yanatiririka kupitia injini hadi Araba, na yakifika huko yatayafanya maji ya bahari ya chumvi kuwa maji mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba ikifika Saudia,
The Bible says that when it reached Saudi,
ikifika kwa wale ambao ni manabii wa uongo,
when it reaches to the prophets of Baal,
ikifika kwa wale ambao ni wasengenyaji,
on reaching to the gossipers,
itawafanya waweze kuwa wazuri.
it will transform their lives.
Haya maji itabadilisha hali ya hiyo maji.
These waters will change their life waters.
Hata hii maji ambayo ni mzuri ikiingia kwa ya chumvi,
Even the good water, when it mixed with the salt,
utaona kwamba hiyo maji ikichanganya hii ikiwa mingi,
when it mixes, it will be more.
mwisho itakuwa maji mazuri yote.
At long last, it will be transformed to be a good water.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
So Biblia inatuambia kwamba hii maji ikipatana na ile ya chumvi inatengeneza maji ya chumvi inakuwa mzuri.
So the Bible says, when the water mixed with the salt water, it will make a hard water to be soft.
Wapendwa, neno la ukweli litawakomboa hata manabii wa uongo.
The true word of God will even change the bad prophets.
Neno la ukweli ni mwangaza, maana neno limeanzia mahali hapa, lakini Lakini katika hii madhabahu Biblia inatuambia kwamba linaenda kupenya
The good word of God, because the word starts here, But in this altar, the Bible says that it will penetrate
na linaenda kwenda mpaka zile nchi ambazo zilikataa Mungu,
and it will go to the nation that rejected God.
na linaenda kutengeneza lile neno ili liweze kuwa mzuri,
And it will make that word to be good.
na wale watu watamwabudu Mungu wa ukweli.
And those people will praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus.
Itakuwa maji mzuri. 9 inasema hivi, kila mahali mto huu utakapopita kutaishi aina zote za wanyama na samaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mahali penye hili neno litapita,
Whenever this word will come through,
wapendwa, neno ndilo uponyaji.
the word of God is healing.
Neno ndilo uponyaji katika maisha yako.
The word of God is healing in your life.
Unaweza ombewa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini bila neno la Mungu hauwezi pata uponyaji.
You can be prayed for from morning to evening, but without the word, you cannot be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe utapona kwa neno.
You will be healed through the word.
Mahali popote penye hili neno linapita, samaki wengi, wanyama wengi watakimbilia hapo.
Whenever the word of God goes through, many fish, many animals will go there.
Yaani watu wataona mwangaza.
People will see light.
Dunia mzima itaona neno hili, litaona mwangaza katika hili neno, itaona mwangaza katika hii huduma, kwa sababu utakuwa umesimama na ukweli na neno ambalo Yesu alisema uhubiri.
The whole world will see the word. They will see light in this world. It will see light in this nation. Because we will be standing in the truth. And the word God said to preach.
Na ndiposa unasikia kwamba samaki watakuwa wengi na hata wanyama watakuwa wengi na miti zimejaa katika kingo zake.
And that's why you hear the fish will be many. Animals will be many. Green trees will be so many in the shore.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakuwa impact ya neno.
That will be the impact of the word.
Mto huu utafanya maji ya bahari ya chumvi kuwa maji baridi. Sikia, mto huu, mto ulitokea hapa,
This water, the water that comes from the altar,
lakini utafanya maji ambayo ilikuwa ya chumvi
but it will make the hard water
na hata yale ambayo ilikuwa moto itarudi kuwa baridi.
and even the hot water, it will turn to be cold.
Unadhani maji ikiwa baridi kila mtu atakimbilia?
Do you think water, when water is
Wewe ndio utakubali kwenda jua inawaka hivi alafu unaenda kukunywa maji moto?
the way it is so sunny, you go and drink the hot water?
Hata watu wafalme watakimbilia yale maji.
Even the kings will run for the water.
Wafalme wataacha maji ya dunia.
Kings will leave the waters of the world.
Watu wataacha maji ya dunia wakitakimbilia haya maji,
People will leave other waters and run for this, because it will be a water of life.
kwa sababu itakuwa maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kokote utakapopita utaleta uhai.
Whenever the water will pass through, there will be life.
Utakuwa unatembea
You will be walking.
na unaambia wagonjwa muamuke kwa vitanda zenu, na wanaamuka.
You tell the sick, rise from your bed, and they will be rising.
Wapendwa, tumefika wakati
Beloved, we have reached a time
tunataka tuache mambo ya kusweti tukiomba.
we need to leave the issue of sweating when we pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Atupigane, upigane na mgonjwa ni kama mnapigana tena na mgonjwa.
You fight with the sick as if you are fighting the sick again.
Inafaa ukitamka jambo juu ya mgonjwa na anaamuka anaenda.
You need just to speak something and the demons will leave.
Tunaambia Mungu kwa jina lako
We tell God that in your name,
na nguvu na mamlaka ambayo umetupa,
by the power and authority you have given us,
tunaamrisha huyu kiwete katikati yetu atembee.
we command the sick to walk.
Na tunaona anatembea akiruka akisema tuna yeye Mungu.
And we see them leaping and praising the Lord.
Si ya kwamba kutoka asubuhi tunang'ang'ana na kiwete.
Not that from morning to evening we are praying.
Tunaanza kumvuruta mguu, tunamvuruta mguu ati atembee.
We are fighting and slapping them that they walk.
Lakini ni kwa uwezo wa Yesu.
But it is by the authority in the blood.
Maana neno lenye tunahubiri ni la ukweli.
Because the word we preach is true.
Tunafaa tuamini katika neno la Mungu
We need to believe in the word of God.
ya kwamba tukiongea na mambo imetendeka.
That when we speak, things happen.
Na nyinyi ambao ni waamini pia mnafaa muamini ya kwamba ule wakati wenye umeambiwa amuka na uende,
And the people who believe, you need to believe whenever you are told to have, you need to know that you are healed.
umeshapona wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hilo ndio neno lenye Mungu anataka.
That is the word that God needs.
Maana anasema popote ambapo litapita
Because he says that whenever I will pass,
litaleta uhai.
I will bring life.
Angalia vile inasema 10.
See verse 10.
Programu utanisamea tu kidogo kwa sababu hii ni tamu. 10 inasema hivi: wavuvi watasimama ufuoni mwa bahari
Fishermen will stand at the shore,
na eneo kutoka Engedi mpaka Eneglaim litakuwa la kuanikia nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hili linapopita
When the word of God passes by,
inamaanisha watu wengi watakuja.
it means so many people will be attracted.
Na watu wengi wakikuja, ndio Mungu akaleta ufunuo
And when people are attracted, that God has brought a revelation
katika kitabu cha Zakaria wa hii madhabahu.
in the book of Zechariah,
Zakaria 4:2,
Zechariah 4:2,
ya kwamba na mtu akawa akikimbia na kamba,
that somebody was running with a rope.
the vision of Kambaline,
Amen.
ya kwamba kijana akawa akikimbia na kamba akienda kupima.
That a young person was running with a rope, a measure.
Alipoenda kupima
When he went to measure
kiwango cha hekalu,
the level of the temple,
malaika wa kwanza akawamwambia wa pili,
the angel told him,
enda umwambie yule kijana asiende kung'ang'ana na kupima hekalu,
go and tell that young man that he need not to go and measure the church, because Jerusalem will not be built a wall.
maana Yerusalemu haitajengwa ukuta tena. Mungu atailinda na moto wake, maana watu wamekuwa wengi.
God will surround it with a fire, because people have become many.
Watu wamekuwa wengi, utajenga wapi?
People have been many.
Mungu mwenyewe atakaa katikati yao.
God himself will be among them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na ndiposa unaona kwamba mahali penye hili neno linapita
That's why you see, where the word of God passes, life will come.
uhai unapatikana. Lakini wapendwa, hili neno likipita mahali
Beloved, when the word of God passes and we don't see life, know that we are worshiping Baal.
na hatuoni uhai, jua kwamba tunaabudu Baali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Na hatutaki kuabudu Baali mahali hapa.
We don't want to worship an idol.
Tunataka tuabudu Mungu mwenye anatenda.
We want to worship a God who does.
Tunataka tuabudu Mungu mwenye anatuonyesha makuu yake.
We want to worship God who gives us direction.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa mtumishi asubuhi alikuwa anasema
Hallelujah. That's why the man of God said in the morning that you are a child of God.
ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Na akaleta mfano akasema, kwa mfano uko na baba yako,
An example, he said that you have your father.
unaingia kwa nyumba na uko njaa.
You get into the house, you are angry.
Tena utaanza kuitisha baba yako ati akupatie chakula.
You again look for your father that to give you food.
We ingia, kama hakuna chakula pika chakula ikapo kule.
You get inside and do what you need to do.
Wapendwa, tukiwa katika ufalme wa Mungu
Beloved, when we are in the kingdom of God, we don't need to be people who
tuache kuwa watu wa kujihurumia. Tumepewa mamlaka.
we have been given authority.
We ambia Mungu, Mungu nataka hiki na hiki.
You tell God, Lord, I need this and this.
Maana unakaa katika utakatifu
Because you are living in holiness.
na yote yanaenda kukuja.
And anyone will come.
Maana ni babaka atakupatia.
Because your father will give unto you.
Inaendelea ikisema kutakuwa na aina nyingi ya samaki kama zilivyo katika bahari ya Mediterranean. Bwana Yesu asifiwe sana.
There will, amen.
Ya kwamba samaki zenye zitakuwa kwa huo mto
That the fish that will be in that sea,
zitakuwa kama zile zenye ziko katika mto wa Mediterranean.
they will be like the fish that is in the Mediterranean Sea.
Ukitaka kujua vizuri, enda uangalie historia ya Mediterranean Sea.
Go and look at the history of the sea, the kind of fish that is in that sea.
Samaki zenye zinapatikana pale. Wapendwa, tunafaa tuwe tayari.
Beloved, we need to be ready.
Tuwe tayari na nyavu.
Be ready with the nets.
Wapendwa, kausha nyavu.
Dry up your nets.
Biblia inasema kwamba walikuwa wanakausha nyavu
The Bible says that they were drying their nets
kwa sababu samaki zimekuwa mingi
because fish was so many
na maji imekuwa mingi,
and the water was overwhelming
hata huwezi sasa ogelea, na vile inasonga ndio inakuwa mingi.
and you cannot even swim in it. As you continue, it becomes more.
Kwa hivyo mwishowe, wapendwa, nataka kukuambia kwamba
So at last I say,
neno lenye litakuwa hata Saudia litakuwa linashinda lenye lilikuwa Kenya,
the word that was in Saudi will be more than Kenya, because it started in Kenya.
kwa sababu neno hilo lilianzia Kenya, lakini lilipofika Saudia sasa wale wakalipata na nguvu,
But on reaching Saudi, and they got it, received it with the power.
na dunia yote ikapata hilo neno,
And the whole nation received the word.
na hapo Yesu atarudi.
And there Jesus will come back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to God.
Yesu akirudi hatarudi kuchukua wale wenye walihubiri vizuri,
When Jesus comes back, he will not come to take people who preach well.
hatarudi kuchukua wainjilisti wenye tulikuwa tunatembea kwa masoko,
He will not come just to pick the evangelists.
hatarudi kuangalia wale ambao walihubiri watu wakaokoka wengi.
He will not just come to take people who win others.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo 16:28,
The Bible says in the book of Matthew, chapter 1:6,
16:28
Chapter 16 and verse 18.
ya kwamba naye
That
atakuja atalipa kila mmoja kulingana na matendo yake.
he will come back and pay each and every person.
Inamaanisha tuna wengine walikuwa bishop lakini hawataingia mbinguni
It means there are people who are bishop, but they will not get in heaven because of their behaviors.
kwa sababu ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Namalizia pale chini 11 inasema, lakini sehemu zake zenye maji maji na mabwawa kando ya bahari hazitakuwa na maji mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sehemu za huu mto,
There are some parts of this river.
unaona mto unapoelekea kule mwisho,
You see, when the river is towards the end,
mwisho mwisho tunakuanga na kama matope.
towards the end we have mud.
Yaani bado tutakuwa na sehemu zingine zitakuwa na matope,
Still, there will be mud in some parts of the river.
zimejichanganya na yale maji ya chumvi na maji safi.
It will have mixed with the hard water and the soft water.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus.
Bado zitabaki tu hivyo hivyo.
It will just remain the same.
Inamaanisha tutahubiri Injili, na hata katikati yetu tuna wale watakataa utakatifu,
It means we will preach the word. And even among us, there are people who will refuse to be holy.
na tutaendelea kuwa tunao, na labda tutaona tu kama watakatifu, lakini mwishowe Yesu anaporudi
And we will continue living with them. We will see them as holy people. And at the last, when Jesus comes,
hautaona ufalme wa Mungu.
you will not inherit the kingdom.
Huu ndio wakati wa kubadilika mpendwa.
This is the time to change.
Huu ndio wakati ukisikia injili wa mpendwa, jaribu ubadilike na ufanye mambo ya Mungu.
This is the time when you listen to the gospel. Try to change and do the work of God.
Haitakuwa na maji mazuri haya, bali hayo yatabaki kuwa maji ya chumvi. Hiyo itabaki tu kuwa hivyo hivyo.
The water will retain its status.
Tutahubiri acha masengenyo, wewe utabaki tu na masengenyo.
We will preach about gossip, you will continue.
Tutahubiri acha usharati, wewe utafanya tu usharati.
We will continue preaching about immorality, you continue.
Lakini bado Yesu atarudi, bora ulisikia injili.
But Jesus will come so long as we preach.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
12 inasema, kisha ukingoni mwa mto huo kutaota kila namna ya miti itoayo chakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika zile kingo bado tutakuwa na miti,
At the shore of the river, there will be trees.
na miti zitatoa matunda,
And the trees will bear fruits.
zitatoa chakula.
They will give out food.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba katika hii safari ya injili mpaka tuweze kuwa na matunda.
It means in this journey of salvation, we have to see fruits.
Lakini kama tunahubiri mwaka inaisha, mwaka unarudi, kanisa vile tulijenga iko tu hivyo hivyo, wapendwa, hakuna mahali penye tunaenda mpaka tuweze kuona matunda ya injili yenye tulihubiri huo mwaka,
But when we preach year in, year out, the way the church was, it is the way it is. We have to see the fruits of the gospel.
na tuweze kukaa chini kama kanisa tuone huu mwaka tulipata matunda gani.
And we need to sit down and reflect. This year, what did we do?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Namalizia.
I'm wrapping up.
Inasema hivi hiyo 12 nikimalizia, inasema miti chakula, majani yake hayatanyauka wala miti hiyo haitaacha kuzaa matunda. Itazaa matunda mapya kila mwezi kwa sababu inapata maji yaliyotiririka kutoka maskani ya Mungu. Matunda yake yatakuwa chakula na maji na majani yake yatatumika kuponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuelezea kitu mahali pale.
I want to explain something there.
Tuna kitu yenye wamemaliza wakisema
There is something that is said at the end.
ya kwamba maji yale kwa sababu gani hizi miti zitakuwa na matunda na itatumika kama chakula na majani yake itatumika kama dawa? Kwa sababu inatoka katika maskani ya Mungu ambayo ni matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kutoka katika maskani ya Mungu
So from the altar of God,
wagonjwa wanafaa pone.
the sick need to be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Chakula inafaa ipatikane.
Food should be there.
Watu wanafaa washerekee katika haya maskani kwa sababu ni matakatifu.
People should celebrate because it is a holy place.
Hatufai tukikuja kanisani tunakuja kuomboleza.
We don't need to come to church to cry.
Kanisa linafaa liwe suluhisho.
A church needs to have a solution.
Kwa sababu pale mahali ni patakatifu.
Because there there is holiness.
Na Mungu ako mahali pale.
And God is there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kila kanisa
Every church
linafaa lisimame katika utakatifu.
need to stand in holiness.
Na hili neno katika Ezekieli 47 linathibitishwa katika Ufunuo 22.
Ezekiel 47 It shows something in 26.
Nataka mtu athibitishe hili neno katika Ufunuo 22
Revelation chapter 22.
2 mpaka 4, soma tu haraka haraka.
Revelation 22 verse 2.
Wapendwa, haya ndio maono ya hili kanisa.
That is the vision of this church.
Hapa ni kusimama kwa utakatifu.
It is standing in holiness.
Yes.
Magonjwa itaisha.
Sickness will be done away.
Basi kitabu chake cha Ufunuo 22 mstari wake mdogo wa pili.
2 mpaka 4.
Inasema namna hii: kupitia katikati ya barabara kuu ya huo mji, kwenye kila upande wa huo mto kulikuwa na mti wa uzima utoao matunda ya aina 12, ukizaa matunda yake kila mwezi, nayo majani ya mti huo ni kwa ajili ya uponyaji wa mataifa. Katika mji huo hakutakuwa tena na laana, bali kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo kitakuwamo humo, na watumishi wake
Amen.
watakitumikia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Hilo linakuja kuthibitisha kwa ufunuo.
It comes and it supports the word that there will be a tree,
Tutakuwa na mti na huo mti utatoa matunda
and that tree will bear fruits, and it will bear fruits every month,
na itazaa kila mwezi, na kila mwezi utazaa matunda mapya,
and every month it will bring up new fruits,
na matunda hayo itatumika kwa ajili majani itatumika kwa ajili ya uponyaji,
and the leaves will be used to treat people.
na matunda itakuwa chakula.
The fruits will be eaten.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na inakuja inasema kwamba atakuwa Mungu mwenyewe.
It continues and says that it will be God himself.
What is the word? Neno ni Mungu mwenyewe.
God is word himself.
Ndio kwa sababu ukitamka hilo neno linatengeneza.
That's why when you speak the word, it makes.
Linaumba.
It creates.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo huu wakati nataka wapendwa
So this time,
tuweze kutumia neno la Mungu
I want us to use the word of God
kwa ajili ya maisha yetu.
concerning our lives.
Najua katikati yetu
I know among us
tukao watu wanasumbuka na mambo mengi.
there are people who are struggling with so many things.
Watu wako na magonjwa katikati yetu.
People are sick.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka uweze kusimama kwa miguu zako.
I want you to arise on your feet.
Kwa sababu neno Biblia imetuambia ya kwamba neno ambalo linatoka katika maskani ya Mungu,
Because the Bible has said that the word that has come from the altar of God, that word has life.
hilo neno liko na uhai. Hilo neno ni suluhisho katika maisha yako.
That word has a solution in your life.
Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi.
God is at his end as his kingdom.
Wapendwa, unapoliita jina la Yesu,
As you call upon his name,
hiyo hali inaisha katika jina la Yesu Kristo.
the situation is done away with.
Haijalishi ni magonjwa gani.
It doesn't matter the sickness.
Nataka tuweze kuomba kwa ajili ya magonjwa, aina yote ya magonjwa.
I want us to pray against every sickness.
Nataka ule mtu mwenye atakuwa na imani ya kwamba mpendwa, magonjwa imekusumbua.
I want somebody who will be having faith that sickness has disturbed you.
Watu wamelia kuhusu kansa, watu wakalia kuhusu alsa, wakasema hakuna tiba.
People have talked about cancer. I've cried about ulcers. And they said there is no healing.
Lakini Biblia imetuambia tuna huu mti.
The Bible said there is this tree.
Huu mti ambao umemea sasa kwa ajili ya neno la Mungu, ya kwamba majani yake itatumika kwa ajili ya uponyaji.
The tree that has sprouted as the word of God, that the leaves will be used to heal.
Na tukiwa katika hii madhabahu ambayo ni madhabahu ambayo iko na utakatifu, tunataka kunena kwa ajili ya uponyaji.
And when we are in this altar, that the holiness is here. We want to speak up for healing.
Uponyaji katika kanisa la Bwana.
Healing in the church.
Uponyaji, wapendwa, magonjwa ni magonjwa gani?
Healing of the sickness.
Watu wamesumbukana, wamelia tumbo.
People have struggled with their stomach.
Watu wakalia hawana watoto.
Are crying out there.
Watu wakalia mambo mengi.
People are crying about so many things.
Kila wakati pesa ukipata ni magonjwa.
Every time when you get money, sickness.
Lakini tunataka kunena siku ya leo mpendwa, kwa imani yako ya kwamba hakuna dawa tena yenye utanunua.
We want to speak this day that there is no medicine you will buy.
Maana tuna dawa inapatikana katika ule mti ambao ni neno, wapendwa.
There is a medicine. That is the word of God.
Kama tuna mtu mahali pale
If If there is somebody that is believing,
Nataka uweze kusonga mbele kwa ajili ya hili neno ya kwamba Mungu, the authority of God, nguvu za Mungu kutoka mbinguni zinaenda kushuka na kutenda jambo katika maisha yako mpendwa, inaenda kubadilisha hali yako.
I want you to come forward. That the God is going, the power of God from heaven is going to rest upon us in the name of Jesus. It's going to change your situation.
Sijui kama uko na hali ambayo inakusumbua.
I don't know whether there is something.
Nataka tu wewe mwenyewe ukanyage kwa miguu kuja mahali hapa.
I want you to come in front.
Kama ni magonjwa, kuja hapa mpendwa.
If it is sickness, come in front.
Kama ni hali yoyote ambayo inakusumbua, kuja mahali hapa.
Any situation you need you to come.
Tunataka kuomba kwa ajili ya nguvu za Mungu.
Because